Harakati za Mwaikenda zinakuletea mbunge wa Iramba Dr. Mwigulu Nchemba, mchezaji kinara wa timu ya wabunge wapenzi wa klabu ya Yanga na mnazi mkubwa wa klabu hiyo, akiimba wimbo wa kuinanga timu ya wabunge wapenzi wa Simba baada ya kuibagaza timu hiyo jumla mabao 5-4 maarufu kama 5G katika bonanza la bunge lililodhaminiwa na Benki ya Azania kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Wembe kupita ule ushindi we, wembe kupita ule ushindi wembe. Bwana, na leo mkono wamefungwa mkono tena. Mechi iliyopita walifungwa mkono, mechi ya ligi kuu walifungwa mkono, mechi ya vijana walifungwa mkono, na sisi tunasema mitano tena.
Ni kwamba jamaa wamewashindwa kabisa.
Watu wezi. Tangu tuwafunge tano walikataa hapa katikati tusicheze. Wakakataa kwamba hapa katikati tusicheze.
Wapi hapa hapa wabunge?
Wabunge tangia tuwafunge walikataa tusicheze tena. Mechi ya mwisho 2000 na ni ya bunge lile lililopita 2017 tuliwafunga tano. Na mimi niliondoka na mpira wangu. Sasa leo hii walikuja wamekamia sana. Mkamia maji hayanywi. Sisi tulijua tu. Tumeenda tumewafunga goli classic la videoni la Afcon.
Okay. Nimeona.
Wao wakapata tu la kusawazisha la kufluku la bahati hivi. Lakini tumeenda kwenye matuta, Digijiara yupo mpaka kwenye wabunge. Mdakamishale yuko mpaka kwenye wabunge.
Tumeona mambo kacheza penalti mbili.
Mdakamishale yuko mpaka kwa wabunge. Kwa sababu wenzetu hawana kipa, tunaweza tukawapatia hata huyu wa kutoka bungeni. Tunaweza tukawapatia hata wa kutoka bungeni.
Yaani kipa kutoka bungeni akadakia Simba yenyewe.
Kabisa.
Mheshimiwa.
Kabisa. Hata striker wetu tunaweza tukawapa. Kwa sababu striker wao bora alikuwa Baleke na Pili wameshaondoka. Tunaweza tukawapa. Tutashauri.
Striker wa Yanga wa timu ya bunge.
Kwa ndio hivyo.
Kwenye dirisha dogo timu yenu ya Yanga imefanya maboresho kidogo. Ni kama mwanachama na kiongozi vile vile, ujumbe wako kwa dirisha dogo, una kitu kitafanyika?
Tuliziba mapengo madogo tu. Tukaongeza Sheani, tukaongeza striker. Kwa hiyo wanayanga wakae mkao wa ubingwa.
Kwa maana ya hii tunazungumzia ligi kuu sasa.
Wakae mkao wa ubingwa.
Okay. Na vipi kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika?
Ya tuko vizuri, na hata timu zingine zote za ligi ya mabingwa zikiulizwa timu zinazoiogopa zitahitaji Yanga.
Okay. Kwa nini unasema hivyo mheshimiwa?
Timu yetu imekamilika sana. Maana ndo timu ambayo mpaka sasa hivi hapa Tanzania wachezaji wake wawili wanakutana kwenye hatua ya mtoano quarter final.
Diarra na
Na Aziz Ki.
sawa.
Umeona hiyo? Kwa hiyo mpaka hapo tuna uhakika wa mchezaji mmoja anaenda nusu finali.
Na kwa kiwango ambacho ameonyesha katika michuano ya AFCON ya wachezaji wenu, ikitokea timu nyingine inawahitaji, Diarra akiwa ameshaanza kuhusishwa na baadhi ya timu za Uarabuni, inaweza ikawateteresha kwa namna yoyote Yanga?
Kikosi chetu kimekamilika, hatuna mashaka, kikosi chetu kimekamilika. Asante sana.
Ilikuwa ni nderemo nderemo, vifijo, shangwe na mbwembwe za kila aina kama unavyoshuhudia hapa.
Lakini baadaye Simba wakapata mbili tatu na sasa Yanga funga goli la ushindi. Wakati tunaomba wachezaji wa kuvuta kamba zile timu, captain wote naomba mwingie hapa haraka sana. Wanaanza wanaume, wabunge pamoja na watumishi wanaume kuvuta kamba. Naomba msogee hapa kwenye hizi ribbons, mwingie hapa tayari. DJ, najua unashangilia DJ.
Aliyewaletea tukio hili la Bunge Bonanza kutoka hapa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.